Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. La ilaha illa Allah, wallahu akbar, Allahu akbar kabira, walhamdulillahi kathiran, wa subhanallahi bukratan wa asila. Allahu akbar. ما اشتاق قلب لحج بيت الله الحرام. الله أكبر. ما لبى محرم على عرفات فانحطت عنه الخطايا والآثام. الله أكبر. ما لج داع بالدعاء إلى الله. الله أكبر. ما غفر الله للتائبين من خطاياهم. الحمد لله حمدا حمدا، والشكر لله شكرا شكرا. الحمد لله الذي خلق السماوات والأرض وجعل الظلمات والنور وفضل ما شاء. Enyi waja wa Mwenyezi Mungu, baada ya kuihusia nafsi yangu kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kuwahusia nanyi pia, hakika siku yenu hii ya leo ni siku tukufu na ndiyo Idi kubwa, Idi tukufu ya kuchinja. Inna ikhwanakum hujjaj bait Allahi al-haram qad manna Allahu alayhim wa waffaqahum lihajji ila baitihi al-haram. Hakika ndugu zenu mahujaji, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewawafikisha kutekeleza ibada ya hija. Wamesimama Arafa, wameishi Mina, wamelala Muzdalifa, wanaendelea kumpiga sheitani Jamarat. Tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala azitakabali ibada zao za hija, na tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala nasi atuwezeshe kutekeleza nguzo hii muhimu katika nguzo tano za Uislamu. Ndugu Waislamu, alhajju huwa mu'tamaru lilkhairi lil'alami sanawi. Hija ni mkutano wa kheri wa kimataifa wa kila mwaka ambapo hakuna mfano kama mkutano huo duniani kote. Mkutano ambao mwaliko wake ulitolewa zamani na Nabii Ibrahim alayhi salatu wassalam, kama alivyotakiwa na Mola wake Subhanahu wa Ta'ala awatangazie watu ibada ya hija. Waadhin fi nnasi bil hajji yatuka rijalan wa ala kulli dhamirin yatina min kulli fajjin amiq liyashhadu manafi'a lahum wa yadhkuru isma Allahi fi ayyamin ma'lumat ala ma razaqahum min bahimatil an'am fakulu minha wa at'imu al-ba'is al-faqir. Ni mwaliko rasmi ambao Nabii Ibrahim alayhi salatu wassalam aliutoa kwa watu wote kwamba Mwenyezi Mungu amejifanyia nyumba katika mji wa Makka na kwamba amewajibisha watu kwenda kuhiji katika nyumba hiyo. Ndugu Waislamu, ibada ya hija inatuleta pamoja Waislamu. Alhajju yajmauna. Ibada ya hija inatuleta katika usawa wa Waislamu pale ambapo tunafanana katika kila kitu, mavazi yetu kwa wakati mmoja, matendo yetu kwa wakati mmoja, na tunasahau tofauti zetu zote tulizo nazo. Qad nakhtalif wala naftariq, tunaweza kukhtalifiana lakini kamwe hatuwezi kutengana. Hija yatosha kuwa ni somo la umoja miongoni mwetu. Mahma ikhtalafna, mahma tutakavyotofautiana aqida zetu na tukatofautiana mambo mbalimbali katika furuu, lakini bado sisi ni ahlul qibla alwahida, ni watu wa qibla kimoja, tunaotamka shahada Ya la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Wahda wahda ya umma al-Islam. Umoja ni kitu kikubwa sana yenye umma wa Kiislamu. Tuendelee kuwa wamoja na tuendelee kuimarisha umoja wetu. Tusibughudhiane kwa ikhtilafu ndogo ndogo tulizo nazo, bali tuendelee kuheshimiana, na ikhtilafu hizo ni jaiza aqlan wa shar'an, kiakili na kisheria. Lazima tukhtalifiane kwa sababu ndivyo Mwenyezi Mungu alivyomuumba mwanadamu. Uelewa, ufahamu, muono huwa wanadamu wanakhtalifiana. Ndugu Waislamu, kwa hakika ibada ya hija ambayo ina mafungamano makubwa na kuchinja, na asli hasa ya ibada hii ni Eid al-Adha al-Mubarak. Asli ya sikukuu hii ni sikukuu ya kuchinja kabla ya hija. Tukikumbuka tukio la Nabii Ibrahim alayhi salatu wassalam, Abu al-Anbiya, baba wa mataifa yote, pale Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala baada ya kuona kiwango kikubwa cha uchamungu wa Nabii Ibrahim alayhi salatu wassalam, na kama tunavyofahamu Ibrahim alayhi salatu wassalam alikuwa ni Khalilur Rahman, ni kipenzi cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Nabii Ibrahim alayhi salatu wassalam baada ya kumwomba Mwenyezi Mungu ampe mtoto mwema, Rabbi habli minas salihin, alimuomba Mwenyezi Mungu ampe mtoto mwema katika umri mkubwa. Na hapa tunajifunza kwamba tofauti ya Ibrahimu na sisi, sisi mara nyingi huwa tunaomba watoto lakini hatuombi watoto wema. Nabii Ibrahim alimwambia Mwenyezi Mungu, Rabbi habli minas salihin. Unapoomba mtoto mwambie Mwenyezi Mungu akupe mtoto mwema, si mradi mtoto. Mradi mtoto ndio hawa wanakuja watoto wa ajabu ambao hatimaye wanakuja kufanya uhalifu, wanaua au wanajiua wenyewe au wanafanya mauaji ya kinyama, ukatili, mauaji yasiyokubalika kwa sababu ya watoto ambao hawakuombwa kuwa ni wema. Lakini tunapowaomba watoto tuwaombe watoto walio wema. Ibrahim alimwambia Mwenyezi Mungu, Rabbi habli minas salihin, nipe mimi katika watoto wema. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akampa mtoto Ismail alayhi salatu wassalam. Na baada ya kumpa mtoto huyo, Mwenyezi Mungu akataka kumuona sasa Ibrahim, yeye khalili, ni mpenzi wangu, hivi kati ya mwanawe na mimi nani anampenda zaidi? Nani anaweza akamtii zaidi? Na kiwango cha Ibrahim katika takwa kilikuwa ni kikubwa katika ucha Mungu. Ndipo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamuonyesha kwamba amchinje mwanawe Ismail. Ibrahim alayhi salatu wasalam akawa tayari kutekeleza amri ya Mola wake Subhanahu wa Ta'ala. Mtoto yule alikuwa ni mdogo. Falamma balagha ma'ahu sa'ya qala ya bunayya inni ara fil manami anni adhbahuk fanzur madha tara. Alipofikia yule mtoto mahala kwa kumsaidia kwa kumtuma hapa na pale, ndipo Mwenyezi Mungu anampa mtihani kwamba mchinje mwanao Ismail. Akamwambia, mimi nimeona katika usingizi kwamba ninakuchinja. Wa ru'ya al-anbiya wahyu min Allah, na ndoto za mitume huwa ni wahi kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Anapoota nabii si sawa anapoota mimi na wewe, huwa ni ufunuo, ni maagizo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Akamwambia, fanzur madha tara, angalia unaonaje wewe juu ya jambo hili. Ya abati fa'al ma tu'mar satajiduni insha Allah min as-sabirin. Ismail akamwambia babake, baba, if'al ma tu'mar. Maana kule alimwambia kwamba mimi nimeona katika usingizi na ndoto zangu ni wahi, na Ismaili alijua kwamba ni ufunuo kutoka kwa Mola wake. Hakumwambia baba yake, ya abati fa'al ma turid, baba fanya unalotaka. Alimwambia if'al ma tu'mar, baba fanya uliloamrishwa na Mola wako. Satajiduni insha Allah min as-sabirin, apendapo Mwenyezi Mungu utanikuta mimi kuwa ni miongoni mwa wenye kusubiri. Tazama mtoto akiwa na maadili anasema satajiduni insha Allah, insha Allah, apendapo Mwenyezi Mungu. Siku zote usiseme jambo ukamwacha Mwenyezi Mungu.
Kumchinja mwanawe Ismail akamlaza kifudifudi wa talahul jamii ili asiuone uso wake. Si jambo rahisi. Mtoto wako uliyepata katika utu uzima, kisha unaambiwa umchinje, na uko tayari na unajua kwamba unaweza kumhurumia, unamlaza kifudifudi ili usimwone uso, akaamua kumchinja mwanawe. Ndipo Mwenyezi Mungu anasema wanadainahu ya Ibrahima qad saddaqta ruya inna kadhalika najzi almuhsinin inna hadha lahuwa albala'u mubin. Tulimwita Ibrahim, ewe Ibrahim, umethibitisha ndoto yako, na hivi ndivyo tunavyowalipa wema. Inna hadha lahuwa albala'u mubin. Mwenyezi Mungu anasema hakika huu ulikuwa ni mtihani wa waziwazi. Ameshinda Ibrahim, ameshinda Ibrahim. Mwenyezi Mungu anasema wafadainahu bidhibhin adhim, ay bikabshin saminin min aljannati jaa bihi Jibril alayhi salatu wassalam. Tulimfidia Ibrahim kwa kichinjwa kitukufu, kwa kondoo aliyetoka peponi. Tahamaki Jibril alayhi salatu wassalam anga anakuja kondoo, anakuja kondoo aliyenona kutoka peponi, analetwa pale achinjwe kondoo badala ya Ismail alayhi salatu wassalam. Ndugu Waislamu, hii ndio asli ya Waislamu kuchinja duniani kote. Tunachinja kuwahisha sunna ya Nabiullahi Ibrahim alayhi salatu wassalam alipotakiwa amchinje mwanawe Ismail, na badala yake akaletwa kondoo akamchinja badala ya mtoto Ismail alayhi salatu wassalam. Ndugu Waislamu, tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuwezeshe kutekeleza sunna hii. Tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakabali ibada za mahujaji walioko katika mji wa Maka hivi sasa. Tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atusamehe sisi na wazee wetu ambao waliotangulia hii imani. Tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aendelee kumhifadhi sana Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Samia Suluhu Hassan, min kaidi al-a'da wa min jami'i shurur wa kifayati jami'i al-umur. Kila ajaye na shari dhidi yake, Mwenyezi Mungu aijua ya kisiri, ivunje yake dhamiri asiweze kusimama. Tumuombee pia makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye anayemsaidia kwa karibu Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tumuombe na kumwombea sana Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye leo ndiye mgeni rasmi katika baraza hili la Eid. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amuhifadhi na kila aina ya shari. Mizunguko yake ni mikubwa, anafanya kazi kwa ajili ya Watanzania, hapumziki na wala hachoki. Mwenyezi Mungu amsimamie na amlinde na shari za mabarabarani na shari za kila mahali. Lakini kwa namna ya kipekee tumuombee sana mufti wetu wa Tanzania, baba yetu Abubakar bin Zubair bin Ali hafidhahullah wa sallamahullah min kaidi al-a'da. Kunyooka kwao viongozi wetu hawa ndiko kunyooka kwetu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awasimamie na awahifadhi birahmatihi wa huwa arhamur rahimin.
Moja ndani sauti hamna, hamna sauti yoyote, bila maji kuweka pale, hamna sauti.
Wallahu tabaraka wa ta'ala yaqul wa biqawlihi yahtadi al-muhtadun. Fa idha quri'a al-Qur'an fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun.
Sasa ikiwa kama kunakuwa na kama ikishindikana basi.
Wa qala 'azza min qa'ilin 'alim fa idha qara'ta al-Qur'ana fasta'idh billahi minash shaytanir rajim. A'udhu billahi minash shaytanir rajim. Inna a'tainaka al-kawthar fasalli li rabbika wanhar inna shani'aka huwal abtar. Barakallahu li wa lakum bil-Qur'anil 'azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wadh-dhikri al-hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha al-'azim li wa lakum.